Oh yes, sir. Yes man, yes, yes. Mimi naitwa Baisa Nyamtinge Boy Muba Master Talented Killer. Mheshimiwa mbunge hapo kiniita hivyo unakuja kosea, mambo yanakuwa yako fresh, mambo yanakuwa yako poa kabisa. I hope kabisa unakuwa uko fresh, umesubscribe channel yetu ya YouTube hapo ni Rabi Media Group, si ndio? Unyama ushindi uliokuwa hali ya juu ni ubingwa sana. Yes, endelea kuwa miongoni mwa watu ambao wanafuatilia The Code chapter 5 maalum kabisa ambazo huwa nakuletea elimu, burudani na maarifa zaidi ndani yake, si ndio? Bila kupoteza time kabisa, chapter ya kwanza inafunguliwa na mwanamama kutoka hapa hapa Bongo katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Maua Sama, miongoni mwa wasanii ambao wamefanya hit song nyingi sana. Maua Sama bwana amefanya kazi na msanii Ali Kiba, lakini pia amefanya kazi na Aslay, lakini pia alifanya kazi na Darassa, Mwana FA, lakini pia Hanstone, na miongoni mwa ngoma ambazo zilifanya vizuri ambazo Maua Sama zilimleta katika lamani nzuri katika soko la kibiashara ni ile Iyokote. Bwana we, Iyokote, si ndio? Miongoni mwa ngoma kali sana ambazo zilifanya vizuri na endeleza kufanya vizuri kabisa. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye Maua Sama bwana ameuliza mashabiki zake ni kitu gani ambacho wanakipenda kutoka kwake. Especially nikiambiwa mimi nieleze kutoka kwa Maua Sama, naweza nikaeleza nidhamu, lakini pia naweza nikaeleza ubunifu, lakini pia sauti ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia, lakini zile skendo skendo kikikiki za ajabu. Maua Sama bwana, kiukweli bwana, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni bwana we, hanaga hizo story za kikikiki wala skendo mbalimbali, si ndio? Yes bwana, so miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri game yao, lakini pia wanaendesha maisha yao vizuri sana kupitia Bongo Flava, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwapa kile kitu ambacho wanatamani kukipata kupitia kazi za mikono yao na kazi za sauti zao, si ndio? Hiyo ni chapter kwanza. Chapter pili inasimamishwa na mwanababa kutoka kiwanda hapa hapa cha Bongo Flava, anazungumzia Barnaba Classic, CEO wa High Table Sound, si ndio? Producer, mwandishi, lakini anafanya vitu vingi sana huyu jamaa. So bwana, hapa katikati hapa kulikuwa kuna picha ambazo Barnaba alipost akiwa na msanii wa Nandy kutoka African Princess, namzungumzia Yami Yami Yami, si ndio? Familia ilikuja juu sana, mkewe alikuja moto sana akisema kwamba wewe umeoa alafu vipi tena kwa ujiheshimu unakaa vifua wazi, si ndio? Mambo yalikuwa ni mengi sana, watu walikuja juu, wadau mbalimbali, wengine wakiwa wameongea. Diamond Platnumz naye alicomment, na yeye mwenyewe Barnaba alimjibu Diamond Platnumz akisema kwamba bwana we, nisaidie ndugu yangu bwana, kwa sababu shemeji yako anakusikiliza wewe kuliko mtu mwingine, lakini japokuwa wewe mwenyewe kwako huko moto huko hivi, moto huko fire, si ndio? Yes bwana. So ni vitu ambavyo vinaendelea kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram pale, lakini ukiachilia mbali hapo, Barnaba alipata nafasi ya kufanya mahojiano na moja ya kituo cha redio na akizungumza kwamba iko hivi. So kwa upande wake anaweza akasema kwamba watu walikuwa wanajua ni kiki au ni vitu ambavyo vinaandaliwa au ni watu ambao wanazungumza kwamba Barnaba ameandaa tu kiki. Mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini special bwana, kiukweli Barnaba anasema kwamba sio kiki na vitu ambavyo vipo na vimetokea na bado vinaendelea kumsumbua katika maisha yake ya kifamilia, masuala yake ya ndoa, na ataweza kuvisolve yeye mwenyewe, si ndio? Hii ni chapter ya pili. Chapter tatu bwana inasimamishwa na mkali hapa, namzungumzia bwana hapa, nawakutanisha maproducer wakali wa utayarishaji wa muziki. Hapa kuna S2 Keys, hapa kuna Troni, lakini kuna Liza, hapa kuna Aba, si ndio? LOG ni miongoni mwa maproducer wakali kibongobongo ambao wamefanya hit song nyingi sana na endeleza kufanya kazi zao za muziki. So S2 Keys alizianzisha ile gurudumu na akisema kwamba jamani, mimi ndio producer mkali ambao anafanya vizuri kabisa katika masuala ya utayarishaji na hit song nyingi zaidi ya 50. Liza naye akaja akamjibu na rekodi zake yeye mwenyewe, lakini ukiachilia mbali hapo, wapo LOG naye alimjibu. Aba Process naye alisema kwamba nyimbo ambayo anaifanya yeye moja ni nyimbo 10 za S2 Keys. So wameendelea kujibishana maneno, lakini sisi tunataka maneno ambayo yanaendelea kujibishana ni maneno ambayo yaendelee yasiyokuwa na ukakasi, maneno ambayo yasiyokuwa na umiza na maneno ambayo yasija kutolea na kauli mbaya katika jamii, si ndio? Yes, na napenda competition kama hizo katika masuala ya kazi. So watu wanapokuwa wanapeana competition katika masuala ya kazi ni kitu kizuri sana, especially katika vijana wote ambao wanapanda katika masuala wa utayarishaji wa muziki, si ndio? Hii ni chapter 3 ambazo zinaletwa kutoka hapa hapa 255 Bongo Bongo Land, si ndio? Chapter 4 inasimamishwa na mkali hapa, nazungumzia Drake. Bwana Drake ana walinzi wake ambao wanamlindia katika nyumba yake pale nchini Miami, si ndio? So bwana, miongoni mwa walinzi wa Drake inasadikika bwana amepigwa bastora. Chanzo na sababu mpaka sasa hivi Na sababu gani ambayo imefanya apigwe bastola, lakini kila mtu anaongea la lake, lakini vipo vyombo vya habari, vipo vyombo vya usalama ambao bado vinaendelea kufuatilia hiyo sakata, ni chanzo ni nini na kwa sababu gani imetokea hivi. Mpaka sasa hivi Drake mwenyewe hajaongea kitu chochote, na tunasubiria kupata taarifa kuu kutoka mamlaka husika ambazo zinafuatilia kesi hiyo, si ndio? Kwa hiyo sisi tunaendelea kufunga mdomo wetu, tunaenda kusubiri taarifa nzuri kabisa ambayo tunaendelea kutolewa, afu ikitolewa tutakuwa tunapeana info nzuri kabisa. Chapter 5 inafungwa na mkali kutoka Kenya, mchekeshaji huyu hapa 254 Eric Omondi. Mondi bwana, yeye amesema Eric Omondi miongoni mwa wasanii ambao wamempa platform kubwa kutambulika Tanzania ni Diamond Platnumz, kwa sababu anasema alijuana na Diamond Platnumz kupitia show ya Zari White Party ambayo inaandaliwaga na mfanyabiashara, lakini pia ni msanii, lakini pia ni mama Zari is a boss lady, ambapo walijuana hapo. Baada ya kujuana hapo wakajenga connection. Baada ya connection Diamond alimuita huku, baada ya kumuita huku mambo yakawa fresh, na ndo alimpa platform kubwa katika kutambulika katika masuala yake ya uchekeshaji kwa upande wa TZ, si ndio? Hizo ni chapter 5 maalum ambazo nimekuandalia siku ya leo. I hope kabisa umeenjoy, umeburudika, umeelimika. Mimi naitwa Baisa Nyamtinge Boy, nyuma kamera naitwa director OG Master Fundi, mtu mwenye roho safi kama tishu bwana. Mimi naitwa Baisa, mheshimiwa mbunge Baisa Micho. Bye bye. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube Rabi Media Group, si ndio?